Hichi ni kipimo Gold. Nimeletewa zawadi na mtu, sijui katoa wapi, lakini ni box ambalo lipo jipya, kwa maana hiyo ndo nalifungua mimi. Hii ni karatasi ya maelezo. Hizi ni pipe zile za kuchukulia damu. Hizi ni pini. Hii ni pini ya kutobolea, nachukua pini moja. Hizi ni za kufutia, yaani unapotaka kumtoboa mtu lazima umsafishe ili uweze kutoboa kwa mujibu wa utaratibu alotengeneza hili box. Kwa hiyo nachukua hapa vipimo viwili, hichi hapa, nachukua hichi hapa. Natafuta maji yake, maji yake haya hapa. Kwa hiyo rafiki yangu huyo amenitembelea hapa, ambayo tumetumia chai, nataka nione majibu yake. Alafu nachukua kipimo hichi hapa. Nachotaka kuangalia au nataka kufundisha kitu kimoja, hasa wale watu ambao hawafuatilii vipimo au hawavisomi vipimo. Hichi kipimo kinaaminika sana na kinatumika, kinaonekana ndo kipimo kikubwa. Kama nilikutana siku moja na watu vijijini kule, wananiambia hichi ndo kipimo cha kisasa. Sikuweza kubisha kwa sababu niliona ndo uelewa wao jinsi ulivyo. Kwa hiyo nitaandika M, nina maana kuandika M kwa sababu bwana amekunywa chai kuanzia saa 2, chai yangu ndo nimempa yeye. Andika M M M. Hichi kipimo cha kwanza. Nachukua kipimo cha pili, sivai hata gloves kwa sababu ni kazi ya dakika moja tu. Hichi saizi ni saa 11, saa dakika ngapi? Dakika 13, 13. Vipimo navyompima mtu kwa siku moja, sasa utatumia vidole viwili kwa sababu hizi maji yake na kipimo chake ni hichi, hii na maji yake. Lakini kwanza wakati mimi nafanya research nilifungua hapo. Unajua hichi kipimo kinafunguka hizi sehemu hizi ambazo zipo. Unaona kipimo jinsi kilivyo. Sasa ukitazama hii distance ya hapa ni tofauti na distance hii ya hiyo naita hiyo gold.
Unaona hii iko tofauti, lakini hii ni nene zaidi kuliko hii. Ni vitu viwili viko tofauti. Sasa Unigold ni nyekundu, na hata ukiweka maji kabla hauja nini itaandika negative, na negative ni sio eti kama ndio uzima wenyewe wamesema ni uzima wa kipimo, lakini ukweli hapa juu kuna mlima ambao haya hii ikishafika hapa ambao tutaona kwenye C itachora mstari. Kwa hiyo haiwezi kupanda. Kwa mfano maji yanapokwenda akifika sehemu kuna ukuta haiwezi kupanda kama spidi yake ni ndogo. Kwa hiyo spidi ya damu itafikia sehemu hapa itakwama. Kwa hiyo lazima ichore mstari. Lakini mstari muhimu ni huu wa kwanza. Hii ni Unigold, na hichi mimi binafsi sisemi kwa nini naamini hichi. Mimi ni mtu wa kufanya fanya sana utundu kwenye vitu wanaotengeneza wazungu. Akiniambia kitu anasema Kiingereza chake, akishamaliza mimi nakifanyia uchunguzi. Kubali tu kwa sababu kasema mzungu, hapana. Au akasema huyu anasema profesa, hapana. Mimi siko hivyo. Mimi kila unachokisema nakisikiliza kwa nidhamu, alafu nakifanyia uchunguzi. Haya, ndugu yangu, naomba kidole ni hicho kidole kimoja pap. Na damu ya namna hii. Tulia, nichukue na hapa. Subiri, subiri kidogo. Nachukua kipimo kingine. Hichi jifute sasa. Hapo endelea sasa. Jifute tu. Unaona hapa naweka maji tone la kwanza inaanza kutembea. Hapa naweka kama walivyotaka wenyewe, tone la kwanza, la pili, la tatu, kwanza, la pili, la tatu. Na hii hapa moja, mbili, tatu. Haya, na huyu ndugu yangu nimemwonea huruma, ile chai nilikuwa nakunywa mimi nimempa yeye, kwa sababu nilipenda sana chai hii nikawa nakunywa. Majibu ya walioandika vipimo hivi ni kuanzia kwenye second mpaka dakika 15, mwisho 20. Mwisho 20. Sasa tuangalie kwenye Unigold, lakini ukisoma box lazima usome tarehe zake na kila kitu chake, usome maji, usome kila kitu kiko vipi. Sasa kampuni za vipimo ziko takriban 14 nazozijua mimi. Hapa tumetumia kampuni mbili. Kampuni mbili. Na nimefanya hivi kutaka kupata vitu viwili. Kitu cha kwanza, uimara wa chai, yani nguvu yake kama mtu anaitumia kwa namna mbili. Namna ya kubooster kwa maana ya kufanya damu kuwa active, na namna ya kuipoza damu.
Ambao unakunywa, umekunywa mara ngapi kaka? Mara 5.
Ndio
Saa 2, saa 4, saa 6, saa 8, saa 10.
saa 2 mpaka. Ndio.
Nafikiri ni hivyo. Alafu ukapoza kila baada ya nusu saa. Okay. Sasa natizama kwenye vipimo aina ya kampuni mbili. Kampuni ya kwanza ni hii ambayo tunaambiwa inaaminika zaidi na ndio inakubalika zaidi, ni Unigold kwa baadhi ya watu. Mimi sio muumini wa hayo. Mimi ni muumini wa kipimo hichi ambacho nimempima cha kwanza, yani kutoka hichi cha kwanza mimi ndo muumini. Hichi kingine nakitizama tu, sitaki kusema, si busara kusema yote unayoyajua. Lakini je, kwa nguvu ya chai aliyoinywa kutwa nzima kutokea asubuhi mpaka sasa yatatupa majibu gani? Na hichi kingine sikuweka damu, nimeweka maji. Maana yake nini? Nilikuwa nakufundisha kuwa au nilikuwa nakudhihirishia ile kauli kuwa mbele ya kipimo kina ukuta, na ukuta kazi yake ni kuandika neno negative. Kwa hiyo hakituandika mstari wa positive, ila imeziwiliwa, ndio maana imeandika ule mstari wa negative. Sasa kikiwa hakikuandika chote, maana yake kimeharibika kwa mujibu wa sayansi ya waliotengeneza. Lakini mimi nilifuatilia nikagundua kuna kamchezo ambako wamekatumia. Kamchezo kenyewe juu mwisho wa hichi kipimo ambako ni C kidogo mashine iliinua ile karatasi ya ndani. Maana yake hii damu inayokuja huku haiwezi kupita direct. Ina maana kama kale hakapo, maana yake kipimo hicho hakikuwa sawa. Lakini hili nalo lilitakiwa lizungumzwe kwenye maelezo ya aliyotengeneza kipimo. Imeandika negative. Na wakati nafanya research niliwatembelea madaktari. Nilipogundua hivi, kila daktari nilikuwa namuuliza, asema huyu negative, naweka tiki. Huyu negative. Nilipofikisha madaktari 90 nikagundua wasomi wengi hawafanyi research ya vile wanavyoletewa. Wao wanachokifanya ni kuamini na kuaminisha watu, au walichokielewa wanawaelewesha watu kinyume na research zao binafsi za kuthibitisha kile ambacho mwalimu wao alikifundisha. Ndicho nilichogundua kwa wasomi wa Tanzania ambao nilibahatika kuwauliza, na nilianza hospitali moja hapa hapa Magomeni, si ningependa kutaja jina. Nilienda na mtaalamu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi Mkomaindo upande wa VVU. Nilisikitika sana, alitumikia akapandishwa vyeo. Alipokuja mtawala fulani akasema wana vyeti feki, hawakumlipa hata senti. Sasa nilimuuliza, wakati wanakupandisha vyeo walikuwa hawajui kama una cheti feki? Lakini ndio hivyo, akakosa chochote, sijui kama walimsaidia tena au vipi. Kwa tulitembea naye kuuliza hospitali madaktari, bwana, watu wa maabara, hii vipi? Akaniambia, huyu mtu negative pure kabisa, Kiingereza kingi, lakini hakujua tulikuwa tunafanya nini. Sasa nataka nikuoneshe, tumeweka damu katika Unigold. Nadhani picha unaiona iko tofauti, lakini nataka nikuoneshe kwenye kipimo cha kwanza ambacho mimi nakiamini hadi sasa tuna dakika 5, ni sawasawa na mtu ambaye amepata maambukizi sasa hivi au negative yake sio safi zaidi. Kwa nafanya hivi kwa kufundisha wewe unaotaka kujipima au kupimwa, tafadhali soma vipimo kwa ufanisi, usikurupuke kwa sababu ni kipimo fulani unapima. Utawalaumu watu au utajenga hofu ambayo kimsingi haipo. Ndio maana ya kufanya hivi. Kwa hiyo unaonifuatilia, kipimo kimoja cha Unigold ambao tumeweka damu kimetoa majibu mengine, kipimo kingine cha Unigold kimetoa damu kimesafika vingine. Je, huyu mtu tumpe jibu gani? Itampendeza yeye anapenda kipimo kipi?
Lakini kipimo nilichokipima mimi nimefanikiwa kwa 99% kushinda na mtu siku moja na kumfanya yuko nasari. Kwangu mimi ni ushindi wa kimbunga, jisemea Benjamin William Mkapa. Mungu amweke mahala panapo stahiki kwa yale ambayo aliyoyafanya. Na nitakwenda mpaka dakika 10, na ikiwezekana nitaongeza dakika 5 iliyosema Msigwa, kipimo kinasema dakika 15, wewe umefanya vipi? Lakini kila napoongeza dakika, kipimo ninachokiamini mimi kinanipa ushindi mkubwa sana. Lakini nataka kijisafishe zaidi Ungold, ili wale wanaonipigia simu.